Kwingineko, mtazamaji, gavana wa Kilifi Amason Kingi amejiunga rasmi na muungano wa Kenya Kwanza baada ya kugura muungano wa Azimio la Umoja-One Kenya.
Na Kingi alidai hatua yake imeshinikizwa na ukosefu wa mazingira na maskani tulivu kisiasa, ambapo amefichua kwamba matakwa ya Wapwani hayatatatuliwa na mrengo wa Azimio ambao alidai hauna uwazi katika kuendesha shughuli zake.
Gavana huyo anayehudumu katika awamu yake ya mwisho alipokelewa na naibu rais William Ruto aliahidi kuhakikisha watu wa Pwani wamepata mgao wa sawa kutoka kwa serikali ya taifa endapo atatwaa uongozi wa taifa hili.
Mapema leo asubuhi, muungano wa Kenya Kwanza ulipokea mgeni mwingine katika dau lake, mgeni ambaye ni chama cha PAA kinachoongozwa na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi. Kilijiunga na muungano huo baada ya kugura ule wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga. Kingi anasema aliafikia uamuzi huo baada ya kubaini kwamba malengo na maazimio ya Kenya Kwanza yanaiana na matakwa ya watu wa Pwani.
Our reason to come to Kenya Kwanza is driven by the desire to finally find a solution to the problems facing our people.
Gavana huyo anayehudumu katika kipindi chake cha mwisho amesema bayana kwamba hatua yake haihusiani vyovyote vile na tamaa ya nafsi katika muungano huo, bali ameweka mbele matakwa ya wapwani ya kupata haki yao na mgao wao kutoka kwa serikali kuu.
These issues are not just a promise, they are commitment. It is a covenant between Kenya Kwanza and the people of Coast.
Kenya Kwanza with our captain William Samoei Ruto have no history of betraying people at any level in our country.
You have done something that you may not know the full impact yet, but you have said no to the politics of hostage taking.
Naibu Rais Daktari William Ruto ambaye alipokea wanachama wa PAA aliwahakikishia kwamba iwapo atachaguliwa kuwa rais, serikali yake itatatua kero la miaka mingi la ukosefu wa haki kwa masuala ya ardhi, ukiwemo uwakilishi sawa, miongoni mwa changamoto nyinginezo zinazokabili eneo hilo.
The issues they have brought to the table on matters to do with the land, on matters to do with the economy of the coast region, are matters that we have not only agreed, but we have made as a commitment by Kenya Kwanza.
Kuhusu mgombea mwenza, naibu wa rais aliwataka Wakenya kuwa na subra kwani muda ungalipo.
Our issue of the running mate is the easiest of the issues that are on our table. The issues that exercise our minds, the issues that give us sleepless nights are the people issues. We will have our running mate forwarded to the IEBC before the deadline.